Don't be deceived, kwa sababu ilipo happen I felt like hata unajua nilikuwa naketi chini ya Amani naangalia wall kama TV for hours.
Umezubaa.
Nimezubaa tu. And if you ask me nafikiria nini, siwezi kuambia. Yani nimepotea, my mind is not there.
Uliingia kwa depression?
Ah, I think so. Ingawa sikuenda kwa like psychologist or something, I think so. 'Cause unajua nilikuwa nalala kwa floor for some months. Yani nilikuwa nalala kwa bed, naamka na kneel kuomba, nashindwa kuomba, nalia, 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 nalala, nimelia, nalala.
We kufikia sasa kumekuja na potential, did it affect how you view men, relationship? Umekuwa na phobia? Where are you kufikia saizi, uko aje?
Okay, so it's been imekuwa muda gani? Imekuwa I think almost, actually imefika 3 years. January 2023, kwa sababu 2023 ikaisha, 2024, then sahi 2025 iko almost kuisha, so we are on the third year.
Almost, four, tuko 25.
So I think since then I've never committed.
Unaogopa ama ni mtu opportunity haijajipa?
I think I needed to heal first. Mwanzo I did that because nilifeel nikiingia, unajua ukijana, the reason when we got back, okay, so aliniacha, si ndio? Lakini pia alikuwa amekuja kirebound kwa sababu ndio aje ndio turudiane. Sinakwambia tulikuwa tumeachana mara mbili. Mara ya kwanza nika Eh?
Alikuwa amepata mtu. Alikuwa na mtu mlipoachana
Alikuwa na yeye, alikuwa na, hata mimi nilikuwa na yeye, so
Mulikuwa na wao.
Tulikuwa na wao. So mara ya kwanza tukaachana, nika date 9 months. After some time, of course kulikuwa na two periods tu, 9 months. Sasa hii ya pili nilikuwa nimedate 2 months, alafu huu wa 2 months, ikawa ni mtu mbaya. For the first time I fell in the hands of a narcissistic man. Sijui kuieleza Kiswahili, yani narcissism.
Hata mimi Kiswahili itanikanganya. Kina na ubinafsi mwingi na kujiona yeye ndio yuko sawa, wengine wote wana kasoro.
Lakini ubinafsi yani. Na ikawa ile wakati ambapo nilinotice vitu nikasema, ah, sitaki hii relationship. Akaanza kusema vitu ambazo zilikuwa zina feel ni kama threatening. If I can't have you, nobody will. Kama siwezi kupata ni hakuna mtu ata. Alafu kuna wakati alikuwa anafanya tu vitu weird. Nikaona
So ukomavu pia haukuwa.
So that's how we came back together with this one. Ingawa tulikuwa tumekuwa pamoja, tukarudiana, lakini si ile ya kurudiana kama ati saa nimepona sasa turudiane tena. He was still my friend. So ilikuanga situation nilikuwa nimeiallow that hata tukiachana tuko mabeshte tu. We are in each other's radar. Unaelewa kenye nasema? So tumeachana ndio, lakini sisi bado ni marafiki. So ikawa hiyo wakati ambapo hiyo kitu ili happen, ilikuwa rahisi yeye kurudi So after hiyo kitu ika happen na tukaachana, sasa after nimeachwa, after the wedding, ikabidi ni deal na hiyo kitu kwa sababu nilinotice iko na mizizi.
na wewe kumkubali.
Unaona ni mtu, I think kuna soul ties. 'Cause unaona mnaachana, mna hover tu around that situation.
Yes. Bado
So ikabidi kwanza I had to really go through a psychologist. Kuna some months I took going through a psychologist, crying, crying. After sasa kulia kivyangu, tukaanza kuongea na rafiki yangu. Rafiki yangu akaniambia, "Ah, you need to heal." Nikamwambia, "Ah, mi nimepona." Akaniambia, "I think you need to see a psychologist. Mi sisemi hujapona, but on a psychologist a confirm umepona." So tulipopatana na psychologist, akaniambia, "So give me the story." Nikimwambia nililia. Sasa ndio nikajua kumbe sikuwa nimepona.
At least inatoka.
I had just covered it under a lot of things.
Uko umeelewa. Sasa hivi uko exposed na ministries.
Sasa niko sawa.
Kuna mtu amebishabisha hapa pale anaonyesha?
Perhaps here and there.
Umeona kadalili pale?
Okay, nasema hivi kutoka mwanzo, because I don't think, Amani, I am ugly.
No, you are not.
Si ndio? I'm not ugly.
No, you are not. You now I can confirm. You are not, bwana Edith, you are not, bwana. Hata nashangaa ukisema aliniwacha, una feel aje? Maanake si eti we ni mbovu.
Ukweli. Kwa hivyo sijakosa watu wamejaribu like kushow interest here and there, hata kwa hizi miaka karibu 3. There have been people, but I had given myself some time kwa sababu nilikuwa nimerealize kitambo nilikuanga na break up, naingia kwa relationship ingine to try and tuliza ule uchungu. Sasa kwa hii nikasema, Mungu, nimekubali kusikia. I've allowed myself to feel it 100%. And after I'm done feeling it, uniponye.
Amen. Jamaa unamwangalia kimaumbile, ki elimu, kikazi, unaangalia mtu ambaye pengine yuko vipi yani?
Kwangu? Hey, I think a lot of things have changed because pia nimekomaa kidogo. Siko zile enzi za tall, dark and handsome.
Umefikia hapo.
I don't think niko kwa hizo enzi sasa. But so sahizi what I'm looking for is mtu ambaye anampenda Mungu, anapenda huduma, mtu mwenyewe ambaye hata nikazia kwa huduma. Kwa sababu pia kuna mtu unaweza pata ako na nini, credentials mingi, lakini akija kwenye maisha yako, huduma yako ina dip kwa sababu anakuja anasema, "Ah, sasa hii huduma ina take too much time and all that." Moyo wake uko kwenye huduma. And then also sasa hizo vitu zingine naangalia mtu ana vision, mtu ambaye akona Kidogo kidogo, unajua sasa beauty is in the eyes of the beholder.
Kuna style, taste. Hallelujah.
Sasa si ni lazima to behold?
Si ndio?
So lakini kikamilifu mtu ambaye just genuinely loves God, loves family, loves ministry.
Amen. Na wapo kibao.
Wapo, wapo.
Huoni pengine time pia inakimbia sana pengine?
Kwangu? Okay, so in the past nilifanya hiyo mistake. Hata hiyo time ndio turudiane na huu kijana, I was feeling like, 'cause tuliachana nikiwa 30. Unaona? Kwa sababu ule kijana mwingine tulikuwa tumeachana nikikuja kuturn 29. So nilikuwa na feel kidogo time Time imeenda, ndo mimi unaingia 30, nika make desperate decisions.
Time inaenda.
Sasa shida huwa every time you're desperate, the devil takes advantage. So nimekam kudiscover in 1 Samuel chapter 30, ile wakati ambao Daudi wamekuja Ziklag, yani wamekuja, yani wako na mapochopocho kwa sababu wametoka kushindana huko yani. But when they came to Ziklag, wakapata bibi ameenda, watoto wameenda, vitu zao zimeenda, kumechomwa. It was a desperate moment. It was very desperate kwa sababu hata wale watu walikuwa nao walikasirika, wakakuwa irrational, wakaanza mpaka kumkasirikia Daudi na walikuwa pamoja. In a desperate moment, David could have ran out. Alisema, "Twendeni tu, twende, twende, twende." Lakini I discovered from that lesson of David after my experience, when you're desperate, take time and inquire. Kwa sababu David alikuwa kwenye ile moment ako desperate, angekimbia, lakini badala ya kukimbia alisema, "Bring the ephod na priest aje." Akaenquire, akamuuliza Mungu, kuko hivi na hivi, but if I pursue them, will I recover? Ni until Mungu akamwambia, "Pursue them, you will recover and without fail recover all."
Amen.
Hiyo ndio wakati akaanza.
Amen.
Na alipoanza, Mungu akampa mpaka strategy, aka make sure yule slave ule slave aliachwa kwa njia yule, ndio awaonyeshe mahali ambapo the enemies are going to be, because God had a strategy. Why? Because David inquired. Aka make sure huyo vile David inquired, yule slave akagonjeka. Mungu akamwambia aje naye huyo akaachwa. Angeenda peke yake, labda things would not have. Mungu angetaka kumfunza enquire.
Imeshake confidence yako, self confidence, hiyo story?
Ah, hapana.
Uko sawa?
Hapana, confidence yangu iko sawa. Nilijua tu, I just in my self reflection I came to discover, nilikuja ni kujikumbusha kwamba huo wakati ambapo niliachwa, Sio Mungu alinifeli. Ni mimi mwenyewe sikumuuliza. Nilipokuwa nikirudilia hii relationship ambayo ilikuwa imevunjika mwanzo, nilitaka kuuliza Mungu, is this your direction? Na hivyo ndo tunafanya amani. Tunaanzia vitu ambavyo hatujauliza Mungu mwanzo. Kisha mawimbi yakikuja, ukianza kuyumba, unasema Mungu nisaidie.
Nisaidie. Wewe mwenyewe umejipeleka pale.
Atajenga vipi nyumba ambayo hakuianza?
Anishakuelewa. Anaitwa Edith Wairimu Rekegwere. Nikwambia hapa iko story.